Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Kutokana na ripoti za watoto kupotea katika mazingira ya kutatanisha kwenye baadhi ya maeneo nchini ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam, baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa wameongea na EATV ambapo wameelezea mipango waliyoweka kwenye mitaa yao kwa ajili ya kuimarisha usalama wa watoto. Wenyeviti hao ambao pia ni wakuu wa usalama ngazi ya mitaa wamesema mikakati hiyo inahusisha wazazi na walimu mashuleni, huku wakisisitiza ushirikiano zaidi.
Baada ya kuona hili sakata linaendelea, tulikaa baadhi na shule za awali walimu na tukawapa elimu asichukuliwe mtoto na mtu ambaye asiyomjua. Walimu wametuelewa, nadhani wanafanya lile ambalo tumewapa maelekezo, na vile vile jamii tumeipa maelekezo. Wakija serikali ya mtaa kupata huduma, tunawaambia hali iko hivi sasa, tuwe makini na watoto wetu.
Wale wazazi ambao wana muda wa kwenda kuwachukua watoto shuleni waende wakawachukue watoto shuleni, wasiagize bodaboda, kwa sababu watoto wengi wanatekwa wanaposhushwa mahala ndipo wale watekaji wanawachukua. Kwa mpango wetu mkakati, wenye viti wa serikali za mtaa ambao ndio wenye viti wa ulinzi na usalama, ni kwamba sisi tuko tayari kupambana na hilo wimbi la kuteka watoto.
Viongozi wa ulinzi na usalama katika mitaa yetu tunahakikisha pia kuimarisha ulinzi na usalama kwa kupitia wale walinzi shirikishi, na hata pia kuwaelimisha tena jamii wawe walinzi wa kila mtu, kila mtu awe mlinzi wa mtoto hata kama sio wa kwake.
Tuendelee na kurasa. Familia ya Daniel Elias Isai wameiomba serikali kuwasaidia kupata taarifa za ndugu yao, kwani familia hiyo imeulizia katika vituo mbalimbali vya polisi mkoani Geita bila kupata mafanikio, huku kamanda jeshi la polisi mkoani Geita SACP Safia Jongo akisema anafuatilia taarifa hiyo ili kujua undani wake. Daniel Elias Isai mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Ihilika kata Nyarugusu mkoani Geita, anadaiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana siku ya tarehe 13 mwezi Mei mwaka 2024 majira ya jioni akiwa nyumbani kwake. Kwa mujibu wa ndugu zake, wanadai kuwa walikuja wanaume wanne wakiwa na gari nyeupe aina ya Toyota Land Cruiser, ndipo waliposhuka kwenye gari na kumfunga pingu na kuondoka naye bila kusema chochote, ikiwa ni miezi miwili imepita mpaka sasa.
Sasa baada ya kufika hapa nyumbani nikamkuta kuna kijana anasoma form 3, nikamuuliza umeondoka naye walikuwa wangapi? Akasema kwenye gari walishuka watu wanne. Akabaki dereva kwenye gari. Alafu baada ya kufika kwa mzee wakamfunga pingu. Basi nikachukua maamuzi ya haraka haraka kwenda kituo cha polisi hapo Nyarugusu. Nimefika tukakutana na maaskari pale, tukawauliza kuna ndugu yetu amekamatwa, tunataka tujue amekamatwa kwa kosa gani. Wakatuuliza jina, tukamwambia anaitwa Daniel Elias Sai. Basi wakasema Daniel mbona hajaletwa hapa? Daniel nikiangalia ana wake watatu, kwa ujumla ana watoto 23. Bado watoto wengine wanahitaji malezi, chakula, mavazi. Hiyo huduma imesitishwa sasa ni miezi miwili.
Mpaka sasa hivi na miezi 2 siko naye hapa nyumbani. Familia yangu inahangaika sana. Serikali kama serikali naiomba nisaidie kwa hili jambo. Nateseka sana na familia yangu. Familia ina majonzi na simanzi. Naomba sana Mama Samia atusaidie apatikane huyu mwanaume. Yaani kwa muda ambao nimeishi naye mimi sijawahi kusikia kuwa na kesi na mtu. Walikuja tu watu wakamkamata wakaondoka naye. Hadi sasa hivi sijui alipo.
Huduma za kijamii au huduma za kawaida, hata moyo umepungua, matumizi hata kifedha hamna, na wanangu wajukuu wangu wako wengi hapa, sina uwezo wa kuwahudumia mimi, umri umeshaenda.
Tumalizie kurasa kwa hili. Katika kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam imeanzisha michuano ya kandanda ya wazazi Dar es Salaam Super Cup inayojumuisha majimbo 10 ya jumuiya hiyo. Kwenye michuano hiyo, mgeni rasmi alikuwa ni Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda akimwakilisha Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko, ambapo amezindua michuano hiyo katika uwanja Bandari uliopo Temeke mkoani Dar es Salaam, ambapo pia amesisitiza kutumia michezo ili kuelimisha.
Sasa naamini kwamba kila mkoa unaweza kuwa na ubunifu wa namna yake. Inaweza kuwa ni michezo au mambo mengine yote ambayo yanakusanya Watanzania pamoja, yanaleta mshikamano, yanaleta malezi mema, yanaendeleza utamaduni wetu na kadhalika. Kwa wito wangu ni kwamba sisi wote, sisi wizara, sisi wabunge, jumuiya na jumuiya zote tuendelee kuwa na ubunifu ambao unatufanya hivi. Hawa vijana wanaocheza hapa saa hizi wasingekuwa wanacheza, pengine ungewakuta wapi? Vijiweni.
Mashindano haya ya wazazi Dar es Salaam Super Cup yana mambo mengi ndani yake. Watu wakatazama naona mashindano ya mpira, lakini si mashindano ya mpira, ni mashindano ambayo sisi wazazi, jumuiya ya wazazi ni moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi ambao tumepewa kikanuni dhamana ya kusimamia elimu, malezi, mazingira, afya, uchumi na utamaduni.
Tunahamasisha vijana wote kujiandikisha katika kuweza kupiga kura na kuchagua viongozi katika mustakabali wa kuiletea maendeleo nchi yetu.